Alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza namshukuru Mungu na mimi mwenyekiti ameniona kunipa nafasi ya kusema, kwa sababu nafasi hii ndugu yangu Bakonzi alikuwa anaimaliza, lakini walipofanya marekebisho ya kuja mtu mwingine, mwenyekiti akasema na mimi ngoja nijaribu kupeleka mtu mwingine. Lakini mada mpaka tunaanza mpaka tulipofikia, niseme tamu sana, na ndugu yangu Bakonzi ameimaliza mada, kwa sababu mada ipi? Dini ya manabii na mitume. Tumetoa 3:19 Qur'ani, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Uislamu. Tulitaka tuone haya, Mungu anasema dini ya haki ni Ukristo, lakini mpaka sasa hivi watu inaonekana kuna tukio la Yusufu kauzwa baada ya kuokotwa. Qur'ani inatusimulia namna Yusufu alivyouzwa. Endelea.
Na hawakuwa na haja naye ya kumweka, wakiogopa wasitokee jamaa zake kuja kumtafuta huko.
Nini? Nenda kwenye ufafanuzi aliyokwenda.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Msikilizeni Kiswahili wote, mkisikilize vizuri, alafu wajipime walimu hao wasiokuwa Waislamu wanakijua Kiswahili au tubadilishe lugha. Tazama, kuuzana kulikuwepo. Endelea.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Halafu wakausingizia Uislamu
Halafu sikiliza kipande kitamu iko chenye ladha mdomoni. Wakausingizia Uislamu
kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
kuwa ndio uliokuja na kuuza watu. Endelea.
Inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad. Halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Ndio.
Inaonyesha namna gani wema unavyozaa wema.
Natosha. Haya, hiyo si Qur'ani hiyo. Hawa wamesoma Qur'ani nyingine ya tafsiri hiyo hiyo, kipande kinasema aliyokuja nao nabii, yani Uislamu aliyokuja nao nabii. Nafundisha Kiswahili sasa. Nini maana ya kuja? Kuna tofauti baina ya kuja na kuanzisha, sawa sio sawa? Ukisema kuja nao, maana kitu hiko kipo, wewe unakuja nacho. Ukisema kuanzisha, jambo hilo hakuna, wewe unalianzisha. Muhammad kaja nao Uislamu, hakuanzisha. Kaja nao kautoa wapi? Bwana, hiki Kiswahili kigumu hiki. Mimi nimekuja na gari, sijaanzisha gari. Tofauti ya kuanzisha na kuja. Ukisema kuja kwamba kipo unakuja nacho, kuanzisha wewe ndio mtu wa kwanza kuanzisha. Yusufu naye alikuwa nini gani? Hiyo hiyo 12:120. Sikiliza Yusufu sasa.
Na 12:101 inasema kisha akaomba dua akasema,
Kisha Yusufu anaomba dua anasema, Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme
Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Ewe Muumba mbingu na ardhi,
Ewe Mungu wa mbingu na ardhi, wewe ndiyo mlinzi wangu wewe katika dunia na akhera.
wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera. Wakati wa kufa
Wakati wa kufa mimi Yusufu, nani nani nani?
nifishe aliyakuwa ni Muislamu.
Nyinyi mnataka nini? Hii Qur'an kaka.
Ina kachumbari nyingi. Haisomwi tu gazeti. Akasoma 2:62 Qur'an, irudie isome 2:62.
Naam, Qur'ani 2:62 inasema.
Changamka msomaji, muda.
Naam, nakwenda na muda na mikono vile vile. Sio shida, Mheshimiwa Spika.
Au pia dawa, ndio.
Na mnasema katika walioamini mitume ya zamani huko
Sikilizeni haya iliyoitegemea yeye hiyo.
na Mayahudi
Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi
na Wakristo
na Wakristo. Simama kidogo. Akasimama hapo. Unaona hiyo? Na Wakristo tumo hiyo. Endelea.
na Wasabai, yeyote miongoni mwao
Na Wasabai ndio. Mungu anasema sasa yeyote miongoni mwao
atakayemwamini Mwenyezi Mungu
atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa hivi kama anavyosema Nabii.
sasa kama anavyosema Nabii Muhammad,
Endelea.
kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao na kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Ndio. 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 Wala kaka, unatakiwa muamini Muhammad ndio unapata hayo.
Takbir.
Wewe unajua kumwamini Yesu? Umwamini Muhammad, hiyo ndio Qur'an, lazima ipate kachumbari. Akaja 5:82 Mungu kawaita Wakristo. Mungu hajakuiteni Wakristo nyinyi. Rudia hiyo.
5:82 inasema inasema hivi, na utawaona 5:82, na utawaona walio karibu kwa Waislamu,
Ndio. Ndio. Mungu anasema utaona walio karibu kwa Waislamu.
utakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu. Ni nani?
ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na
Ni Mayahudi, kisha na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Endelea.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaofanyaje?
ni wale wanaosema
Mungu anawasema au wanajisema nini? Wanaosemaje?
sisi ni Wakristo.
Wenyewe wanasema sisi Wakristo. Akasema wao wacha Mungu. Endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Ndio. Mungu anasema wako katika Wakristo wanachuoni na nani?
na wachao Mungu,
Na wachao Mungu sifa yao nini?
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabali,
Wakristo hawa hawatakabali. Wakifanyaje?
wakijua haki, wakijua haki, wakijua haki wanaifuata.
Wanafanyaje? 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 Hadi nini? 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
ni
Nini? Nini?
Uislamu.
Takbir. Haya, washaijua haki sasa wakaifuata. Nini kinaendelea? 5:82, endelea hapo.
5:82 inaendelea. Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume
Ndio. Wakisikia maneno yaliyoteremshwa kwa mtume wanafanyaje?
yakatukia kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi
Wanafanyaje? Utaona macho yao yanatoka na machozi. Kwa nini?
kwa sababu ya haki walioitambua.
Ya nini? Waliofanyaje?
Na wanasema, Mola wetu tumeamini, basi
Endelea. Ndio. Ndio. Basi. Ndio.
tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
Endelea.
Na wakilaumiwa
Na wakilaumiwa kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje?
kwa kusilimu kwao.
Ala, kumbe wanasilimu wao,
Takbir.
sio wewe. Swali Mtume Muhammad. Takbir. Tunataka dini ya haki. Dini gani hiyo? Dini ya manabii dini gani? Alafu Qur'ani bwana, mimi Qur'ani naipenda sana. Tizama Mungu alivyokuwa fundi katika Qur'ani. Alijua mjadala utafanyika, mtashindana nyinyi kuhusu Ibrahimu. Wengine watasema Kristo, wengine Myahudi. Mungu akauweka mjadala huu kwenye Qur'ani 3:65 Qur'ani. Sikilize Mungu.
Inasema Ibrahimu,
Ndio. Anza kwanza Mayahudi, kwa nini?
inasema enyi watu mliopewa kitabu,
Enyi Mungu anauliza, enyi watu mliopewa kitabu,
Mbona mnabishana juu ya Ibrahimu?
Ni mbona hapa mmekaa mnabishana juu ya Ibrahimu?
Na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake.
Endelea.
Basi je, hamfahamu?
Basi je, Hamfahamu?
Angalieni, nyinyi mlibishana katika yale mliyoyajua.
Ndiyo.
Mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua?
Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, nyinyi hamjui kitu.
Endelea.
Ibrahimu.
Mungu anasema huyo Ibrahimu huyo.
Ibrahimu hakuwa Myahudi, wala hakuwa Mkristo,
Jamani, huyo Ibrahimu huyo sio Myahudi nani wala sio Mkristo. Haya, we Mungu kushakwambia Ibrahimu sio Myahudi wala Mkristo, alikuwa nani? 6:79 Qur'an.
6:79 Qur'ani inasema.
Ibrahimu kashamaliza, mimi nafanya finish ndogo ndogo tu babu, wala sio wasiwasi.
Unapaka vanish mheshimiwa.
Naomba ubazike unatazama na maliza mada tena.
Ibrahimu akasema,
Ibrahimu akasema, mimi nimeuelekeza uso wangu
mimi nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu
kwa yule aliyeziumba mbingu Ndiyo.
na ardhi, aliyakuwa nimewacha dini za upotevu.
Ndiyo. Mimi Ibrahimu mimi. Mimi Ibrahimu mimi.
Ni Muislamu.
Mimi Ni Muislamu nye.
Wala mimi si miongoni mwa washirikina.
Mimi Ibrahimu sio mshirikina, mimi Muislamu kabisa. Aya gani Ukristo dini? Yaani hiyo aya tunataka leo, Ukristo ni dini, si Masihi, Kristo si aya gani? Tizama Mungu anatufungia mkutano 5:3 Qur'an. Sikilize Mungu.
Naam, 5:3 Al-Karim inasema Leo
Ndiyo. Mungu anasema leo.
Leo Leo hii hapa tuko katika kiwanja hivi wakati huku hivi.
Leo.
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 Leo hii.
Ndiyo.
Waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu.
Mungu anasema waliokufuru wamekata tamaa katika dini yetu. Basi Ndiyo.
msiwaogope. Bali niogopeni mimi.
Kwa nini?
Leo.
Leo
Nimekukamilishieni dini yenu.
Mungu anasema akakukamilishia dini yetu. Je, Ukristo, Uyahudi au Uislamu? Endelea.
Na kukutimizieni neema yangu.
Na kukutimizieni neema yangu.
Na nimekupendeleeni.
Na nimekupendeleeni Uislamu.
Uislamu. Uislamu.
Uislamu.
Uislamu.
Uislamu.
Uwe dini yenu.
Uwe dini yenu. Nyinyi mnataka nini Waislamu tena? Watoe haya, Mungu aseme Ukristo dini yenu. Mimi mtu wa kwanza kubatizwa.
Takbir.
Wewe Ukristo uwe dini, mimi niache kuingia kwenye dini, mnaswali kwa wiki mara moja, niswali kwa mara tano si. Mimi sio mjinga bwana. Uislamu Mungu anasema dini. Haya kaja hapa, njia, unyenyekevu. Kwani unajua kila unyenyekevu ndo maana yake ndani. Na mimi nakutolea wewe njia unasema nini? 7:7 Methali, sikiliza hii.
Naam, 7:7 Methali inasema. 7:7 inasema, Methali inasema hivi: nikaona katikati ya wajinga,
Sikiliza, yaani uelewe vizuri. Anasema nikaona katikati ya wajinga,
nikamtambua miongoni mwa vijana, kijana mmoja, asiyekuwa na akili, akipita njiani, karibu na pembe yake, akishika njia ina nyumbani kwake.
Ndiyo. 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 Nini? Ya Ndiyo. Nini? Ya wapi? Haya, tuseme maana yake anashika dini na kwenda nyumbani kwake. Sasa hiyo ndio nini?
Takbir.
Soma maandiko vizuri bwana. Sisi walimu tuko hapa kwa ajili yenu. Tena sisi wa Waislamu Mungu anasema 43:68 Qur'an. Malizia chap chap. Enyi waja wangu, Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri, hamna hofu siku hiyo.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku ile, hamtahuzunika. Waja wangu, waja wangu ambao waliziamini aya zetu, kisha nao walikuwa Waislamu kamili.
Ndiyo. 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 Kisha nini? Fanyeni nini?
Ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa huko.
Wapi? Wapi? Nyinyi na nani na wake zenu.
Haya, Waislamu